Fresh tu nenda and thing like that. So happiness kupitia eNewz.
Kwanza ni mwanaume ambaye nilikuwa na wish kuwa naye siku moja, alafu Mungu akaniletea.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo niliona kwangu ni kama zawadi, nikaipokea.
Okay.
Yeah.
Wakati wewe unaanzana na Walter, changamoto gani ambazo ulizipata ukizingatia yeye tayari alikuwa ni maarufu, ametoka kwenye BSS, anafahamika? Kipi ulikutana nacho mpaka ukasema da, hivi hapa nitavuka kweli?
Changamoto kwenye upande wa mahusiano sijapata kwa sababu alikuwa yuko na mtu na aliniambia na sijawahi kumuona hata alivyoondoka sijajua. Sijawahi kupata hiyo changamoto, lakini changamoto ambayo niseme nimepata mpaka nimeingia kwenye ndoa, wazazi wangu walikuwa hawaamini kama anaweza akaja kuwa mume wangu kwa sababu ni mtu ambaye ni wasanii unajua. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kuwaaminisha kwamba huyu mtu amebadilika na kweli ameokoka na ni anaweza kuja kuwa mume wangu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Okay. Lakini katika kashikashi zile umenichukulia bwana, umefanyaje, umefumania message kwa wote hujaiona?
Haijaitokea.
Eh bwana, uliwezaje kuishi nao wawili, yani yule wa kwanza afu na huyu afu wote afu hawajaonana?
Kipindi hicho sasa hakuwa mke wangu wala hakuwa mchumba wangu.
Okay.
Yeah, lakini yani
Tayari alikuwa ashaonyesha hisia na kupenda.
yes, tulikutana kwenye mazingira hayo, alafu baadaye sasa huko obvious mimi sikuwa peke yangu, lakini baadaye sasa ndo akaanza anajua, nikamwambia lakini mimi nilikuwa na mtu hivi na hivi sasa.
Sasa yule mtu ulimtafutia sababu gani ukaachana naye?
Sasa micharuko si unaijua micharuko sometimes yenyewe tu haieleweki. Unakutana na mcharuko huko, yani wenyewe tu haueleweki, yani haujakaa sawa, kwa unakuta yani unaweza kukutana nao alafu hujakaa vizuri, yeye mwenyewe tu kakuzingua huko kwa mbele kwa mbele. Kwa hiyo ilikuwa hivyo ya kitu.
Hivi ni nani wa kwanza kumtongoza mwenzie?
Hatujatongozana.
Vipi na mbona mpana?
Yaani wala hajawahi kuniambia nakupenda. Aliniambia tu nahitaji uwe mke wangu, na tukawa tunaishi kama marafiki. Mapenzi yake ndio yamenivuta kwake.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una miss ile neno nakupenda, hujawahi ambiwa?
Ananiambia kila siku, lakini kuna ile ya kutongozana unajua ndio hiyo umeongelea.
Huo wimbo. Unajua
Hajawahi kukaa akanitongoza akanitupia maneno, hapana.
Kwa hiyo wewe hujawahi kutongozwa na Walter Chilambo?
Yaani mapenzi yangu na yeye alivyokuwa ananipenda, yani tulikuwa tunavutana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Sasa ngoja nikuulize, siku ya kwanza nyewe mnakutana ilikuwaje? Yaani ile mnakutana ilikuwaje? Ile honeymoon au ilikuwa baada ya ndoa?
Baada ya ndoa. Yaani mbona si baada ya ndoa?
Kwa hiyo kabla ya ndoa nyewe mkuwahi kukutana?
Wala tulikuwa tunaishi kirafiki, ila anavyonijali mitatu, 2015, 16, 17, 18 ndio tumeoana.
Kwa miaka mingapi? Hamkuwahi kukutana kimwili?
Hapana.
nikwambie kitu? Huyu ni mtoto wa mzee mwenye mzee wa kanisa.
Ulimkuta yuko sealed?
Kwa wamekulia, anosari ameshakwambia alikuwa na mtu wake mwanzoni.
Yeah.
So
Sasa kwa nini wewe ulikaa naye miaka 3 bila kuhakikisha mzee?
hapana. Tuliwekeana misingi. Maybe aliumizwa mwanzoni akaamua nisimpe tena mtu mwingine mpaka nitakapoingia kwenye.
Na ulikuwa sawa?
Ilikuwa sawa, si ndio huyu hapa mke wangu? Au unaonaje? Unaona kama nambeba gari hapa? Wewe wapi babu?
Wote nafurahi sana kuwaona pamoja, lakini nataka kufahamu kwamba hii ni Valentine ya pili, mko pamoja, mme experience nini? Lakini pia bidada pale kuna watu ambao wanaogopa sana kuolewa na wasanii, wakihisi ni watu ambao hawaeleweki kwenye mahusiano. Una wito gani kwao? Lakini pia Walter Chilambo, unajisikiaje kuitwa mume wa mtu kwa Valentine ya pili? Tuanze hapo.
Cha kwanza mimi nafurahi kwa sababu sijai kufikia sehemu nikajuta. Kila siku na furaha kwenye maisha yangu. Mume wangu ni mcheshi sana. Kwa hiyo najikutaga hata kama akinikera, yani anatafuta namna ya kunifurahisha saa hiyo hiyo. Lakini kitu kingine pia ambao wanaogopa, wasanii nao ni binadamu. Wana mapenzi, wanapenda.
Yeah.
Lakini ni watu wamekariri maisha tu kwamba wasanii ni watu ambao wanacheat, wasanii ni watu. Lakini mimi tangu niwe na mume wangu sijai kuona akicheat.
Tabia
Wala hujawahi kusikia?
Wala sijai kusikia kwa mtu yoyote. Yeah. Kwa hiyo hata hao pia ni binadamu, wanapenda na wenyewe wanaweza kuwapenda wengine na wakatulia. Ni wewe vile unavyojiweka.
mimi kwangu Valentine ya tatu, kwa sababu ya kwanza ninakumbuka nilimpelekeaga zawadi.
Yeah.
Si unajua ndo tena kujipepea pepea nini. Kwa lazima umpe zawadi nini. Hivi nikupaga ni saa ila nini? Sema huu kumbukumbu kidogo inabidi tumpeleke theater kwa sababu ya kumbukumbu. Lakini nilimpa zawadi. Nilimpa zawadi, so hii ni ya tatu.